Ikabidi nimhoji yule kijana, ina maana labda tulihisi labda amepigwa, akasema hapana, ametokea kule akiwa ameagizwa mafuta, anavuka kwenda kwao, sasa ndio akaporomoshwa na humu mtaro maji. Ni sehemu gani? Wakanielekeza kwa sana pafahamu. Basi ikabidi maaskari waende hivyo wakapiga ule mto maji ulivyokuwa umefurika, tukazunguka kwa sababu ya barabara bovu hapo, tumekuja mpaka hapo. Nikauliza familia ile sasa kujua mwenye mtoto yule anatokea sehemu gani, ndio nikaonyeshwa kwao ni pale.
Maji yamezidi, kabidi nifanyeje? Nimtoemo. Nikamuinamisha huku chini, nikaanza kunani hivi maji ili yatoke. Kuja kumtoa amesha kufa. Nikamweka hapo chini. Watu wakaanza kusema tutafute viongozi. Viongozi walikuwa hawapo, walikuwa bado wako kazini. Hatimaye tukakaa hapo hapo, mvua inanyesha, tunaye hapo hapo. Tunamtafuta mzazi, hajapatikana. Kamvua kalipoanza kupungua, mzazi akawa amepatikana.
Mvua hii inavyoendelea kunyesha inatuzuru. Walikuja wakandarasi wakakwangua barabara, hata kukwangua angalau wakaweka mitaro, wakaelekezea maji yakawa yanatoka kwenye hizi nyumba hizi, hakuna. Sasa hivi mvua inanyesha, maji yamejaa yote, hii miji zote hizi zote zimejaa mpaka maji yanaingia ndani.
Baada ya kufunguliwa mifereji ya barabara inayotengenezwa ile ya Bugomola, mifereji yote imeelekezewa kwenye makazi ya watu kama unavyoona. Mvua ingenyesha maji yangekuwa ya hapa yasingekuwa ya rangi nyekundu. Huku hatuna rangi nyekundu. Kwa hiyo rangi nyekundu iko Mwatulole Center. Maji yote ya center yameelekezwa kuja huku.
Yaani kuna nyumba karibia 30 kwenye maeneo yetu haya, maana watu hawawezi kutoka nje. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunawasaidia, lakini bado mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunachotaka kusema, tunaomba kabisa yani kwamba at least hata kama ni viongozi wafike kwenye haya maeneo waangalie uelekeo wa maji, kwa sababu uelekeo wa maji sasa hivi ndio wanaweza kuona kiuhalisia, kwa sababu maji yanakoelekea, ili waweze kuona kwamba ni jinsi gani wanaweza kutengeneza mitaro, kujua kwamba wapate uwezekano wa maji kuyapeleka.
Katika matukio ya maokozi, matukio mawili yanahusisha na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, ambapo moja ya tukio ambalo limetokea ni la mtoto mmoja wa miaka 4 maeneo ya Kivukoni kusombwa na maji, ambayo imetokea siku ya leo saa 3:30 asubuhi. Kwa hiyo kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika pale na kufanya maokozi na kumpeleka yule mtoto hospitalini, lakini tulipofika hospitalini daktari alithibitisha kwamba yule mtoto tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Lakini tukio jingine la maokozi ambalo linahusisha na mvua ni tukio ambalo lilitokea maeneo ya Nyankumbu, ambapo mzee mmoja aliyekuwa anaishi peke yake kwenye nyumba alidondokewa na ukuta kutokana na mvua zilizoendelea kunyesha usiku mzima. Kwa ukuta ulipodondoka yule ulimdondokea yule mzee na mwisho wa siku yule mzee akapoteza maisha. Fika pale kwa ajili ya kumtoa kwenye eneo husika na kumpeleka hospitalini ambako ndo kifo chake kilithibitishwa na daktari.